Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Januari 7, 2025, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema tukio hilo lilisababisha vifo vya watu wanne wakiwemo mama na watoto wake watatu.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linapenda kuwataarifu wananchi kuwa kufuatia msako mkali uliofanya tumefanikiwa kumkamata Mwita Lioba Chacha, jina almaarufu Lioba, aliyekuwa akitafutwa kwa tuhuma za kuchoma nyumba moto katika kitongoji cha Kwedichocho, kijiji cha Manga, wilaya ya Handeni mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Tukio hili lilisababisha vifo vya watu wanne akiwemo mama na watoto wake watatu.
Kuhusu sababu za mtuhumiwa huyo kufanya kitendo hicho, Kamanda Mchunguzi amesema kuna lalamiko kwamba familia hiyo ilihusika kumpa mtoto wake sumu na kufariki dunia.
Mtuhumiwa anadaiwa kutekeleza mauaji hayo ya kikatili kutokana na madai kuwa familia ya marehemu Pili Saguge mama walimpa sumu mtoto wake. Mwita Lioba Chacha alikamatwa akiwa amejificha jijini Mwanza na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linaendelea kusisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wananchi na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa ya uhalifu na wahalifu kupitia njia rasmi za mawasiliano. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linawahimiza baadhi ya wananchi kuacha tabia ya kuficha wahalifu au kuwapa hifadhi, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao watakapobainika kusaidia uhalifu huo.
Akielezea tukio hilo, mume wa marehemu Paulo Daniel amesema yeye alisafiri kwenda Dar es Salaam kwa shughuli zake za utafutaji na aliporudi siku ya tukio ndipo alipokuta familia yake ya watu wanne wakiwa tayari wameuawa na miili yao kuchomwa moto.
Ilikuwa mimi sipo, aliyefanya hiki kitendo hatujawahi kukosana. Mimi labda tulilokosana naye, kuna siku moja mtoto wake akafa hapo. Sasa yule jamaa sijui alikuwa chizi, mimi nikaenda pale kama jirani yangu, ananilazimisha tusizike mtoto wake watu wawili, mimi nikakataa. Tunazikaje watu wawili? Nikamwambia hapa la kufanya, mwingine aende hivi na mimi niende hivi, tuambie watu wengine ili waje tusaidiane, ila mimi siwezi nikafanya hivyo. Labda kisa ndio hiyo jamani.
Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo amesema mama aliyechomwa moto kwenye tukio hilo alikuwa ni mjamzito, hivyo idadi ya watu waliofariki ni watano pamoja na mtoto aliyoko tumboni.
Na huyu mama aliyeungua moto ana mimba tumboni. Kwa hiyo ni janga ambalo limetokea vibaya sana, na serikali tunaomba waangalie kwa jicho la huruma, familia hii itabebwaje na serikali, au serikali ya wilaya hii itatuletea msaada gani, ikionyesha kwamba kweli tuko karibu na serikali.
Wakati huo huo, katika tukio lingine, mnamo Januari 6, 2025, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga lilifanikiwa kumkamata Hamisi Ramadhani Hamisi, mkazi wa Majani Mapana jijini Tanga, kwa kukutwa na vitu vya wizi.
Mtuhumiwa huyu amekamatwa akiwa na vitu mbalimbali ambavyo viliibiwa baada ya nyumba moja ya mwananchi kuvunjwa Desemba 16, 2024 huko Uzunguni Kange, mkoa wa Tanga, ambako amekutwa akiwa na bastola moja aina ya ZVY yenye namba ya usajili H06403 na magazini mbili za bastola bila risasi, laptop mbili aina ya MacBook Air na MacBook Pro, saa sita za mkononi, sime moja, nyundo moja, nondo moja, miwani moja, funguo mbili na boksi tupu moja la simu, shanga moja ya kiunoni na sabuni tatu ya kuogea ambazo ni miongoni mwa vitu vilivyoibiwa siku hiyo ya tukio.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.